Mama wa Taifa Margaret Kenyatta amesisitiza haja ya kudumisha usafi wa mikono kama njia bora ya kuzuia maambukizi ya magonjwa. Mama wa Taifa ambaye alizungumza wakati wa kuadhimisha kwa siku ya kimataifa ya kunawa mikono katika chuo kikuu cha Amref jijini Nairobi, amesema hatua ya kunawa mikono kwa maji na sabuni mara kwa mara itasaidia kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19 ambao umesababisha mateso mengi duniani.
Kampeni ya kitaifa ya uhamasishaji kwa jina Umenawa Nimenawa, Mama wa Taifa Margaret Kenyatta alionyesha kupitia mtandao wa video jinsi bora ya kunawa mikono kwa maji na sabuni.
Hand washing and hygiene have never been more topical or important than in our current situation. Washing our hands with soap and water frequently is something that we have often taken for granted. This simple act may seem obvious that we sometimes do not see it as a game-changing solution. We often forget that it saves lives.
Wajumbe waliokongamana katika chuo kikuu cha Amref Africa jijini Nairobi pia walijiunga na hafla ya kunawa mikono kwa jina H for Hand Washing.
This year's theme, Hand Hygiene for All, underscores the global commitment to achieve access for water for all as a basic human right. It reinforces political will and commitment for the provision of water to every Kenyan as part of the government's universal health agenda.
Mama wa Taifa aliwataka Wakenya kudumisha unawaji mikono kuwa jambo la kila siku ili kuimarisha usafi na kupunguza vifo vya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Maoni kama hayo yalitolewa na walioshiriki kwenye hafla hiyo ambao walisisitiza umuhimu wa usafi katika kukabiliana na majanga kama vile ugonjwa wa COVID-19.
This day presents an opportunity to design, test, and replicate creative ways to encourage people to wash their hands with soap and water at critical times, as well as to shine a spotlight on the state of hand washing around the world.
Hand washing should become our second nature and should be done frequently because you never know when you come into contact with germs.
Sherehe ya kuadhimisha siku hiyo pia iliandaliwa katika kaunti ya Mandera ambapo maafisa wa afya walichukua fursa hiyo kujumuika na wanafunzi na walimu kwa mafunzo kuhusu jinsi ya kunawa mikono.
Tumeamua kuchagua wanafunzi kwa vile hawa ndio vizazi ya kesho na wanaweza peleka hii message kwa wazazi yao. After inculcating the culture, the second aim of celebrating siku hii ni ku create awareness.
Huko Kisumu, wataalamu wa afya wametoa wito wa kuandaliwa kwa kampeni kuhusu umuhimu wa kunawa mikono, wakisema kukosa kunawa mikono kunaleta changamoto katika kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 katika maeneo ya mashambani.
As we take note of COVID-19 and start distributing this, let this reach the far ends of Kisumu County. Let us not concentrate only in the urban areas where we can reach quite easily.
Siku ya kimataifa ya kunawa mikono ilizinduliwa na washikadau ili kutoa uhamasishaji kuhusu umuhimu wa kunawa mikono kwa sabuni ili kuzuia kuenea kwa magonjwa na kuokoa maisha ya watu. Purity Museo, Darubini.